Hello, Bwana Yesu asifiwe, mpendwa mtazamaji wa Swahili Gospel TV. Kwa jina anajulikana kama Feni Abrams, nikiwakilisha katika eneo la Nairobi, Kenya. Hapa kwenye Swahili Gospel TV tunawaletea wasanii, waimbaji wa nyimbo za Injili, wahubiri kutoka sehemu tofauti za Afrika na pia eneo zingine. Makao makuu ya Swahili Gospel TV ikiwa ni pale Norway, na pia vile vile tunapatikana katika sehemu tofauti za Afrika ikiwa na miongoni mwao ikiwa ni Congo na pia vile vile Tanzania. Ningependa pia kukujulisha kwamba Swahili Gospel TV inapatikana katika mitandao za kijamii kama vile Facebook, YouTube, TikTok, Twitter, na pia ningependa uingie katika mitandao yetu ya YouTube uweze kulike, subscribe and share na watu wengine ili waweze kupokea ni nini ambacho tunaleta hapa kwenye Swahili Gospel TV. Kumbuka kwamba tuko hapa kwa sababu yako, tunakutambua, tunakuenzi, na sababu yako tutakuwa tunaleta vipindi vizuri sana hapa kwenye Swahili Gospel TV. Karibu sana mpendwa.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo.
Naam, karibu sana mtazamaji wa Swahili Gospel TV. Leo tuko na mkurugenzi mwenyewe, mkubwa mwenyewe ambaye amekuwa akishughulika katika promotion ya nyimbo za wasanii wa Injili hapa Kenya na pia Afrika mzima, East and Central Africa. Je, yani leo tumebarikiwa sana kwa neema za Mungu tumekutana naye. Basi nampatia muda huu aweze kujitambulisha. Karibu mgeni.
Asante sana, nanyenyekea. Kwa majina nafahamika kama Bernard Maina, hiyo ndio ile jina ya M-Pesa, lakini huku kwa streets za Nairobi na kwa huduma najulikana kama GBenna. I na run kampuni inaitwa KingBiz Incorporated, Kingdom Business. Pale kazi yetu kuu ama wito wetu kuu na huduma yetu ni kuinua vipaji, kutembezana na wasanii wa kiinjili, wawe ni watoto, wawe ni wakongwe. Kwanza niko na 95 years sasa, na zaidi ya hivyo pia tunawapatia nafasi kuweza kufahamika na pia kuevangelize ama kufanya uinjilisti kupitia kwa nyimbo kwa kuzisukuma huko nje. Yes.
Naam, asante sana kwa maelezo yako. Tunakujua hapa nje kama KingBiz mwenyewe. Je, jina hili lilikujaje?
Wacha niseme nikianza hadithi yangu mtanipa episode kama tatu. Ila ilitupitia wakati tulipoingia kwa mziki miaka kama 14 imepita. Nilipitia changamoto mingi sana kujua kutoa wimbo, ukitoa inaenda wapi. Sengine unatoa wimbo ukitoka studio wamekushangilia, ukipeleka kwa radio ama TV wanakuchekelea. So hu understand ni wapi kunapotea pale katikati. Na I made a vow, nilifanya agano na Mungu nikasema akinisaidia niweze kujua njia, nitasaidia mtu mwingine asipitie ile changamoto. Hivyo katika ile hali ya kuomba na kusukuma, Mungu akanipa mzigo ule, na hapo ndio KingBiz Kingdom. Nikasema hii kazi si yangu. Ukiangalia jina yangu inaitwa GBenna, God then I. Mimi hupenda Mungu atangulize kwa mambo yangu yote. Hivyo KingBiz ikawa ni kazi ya Mungu. Ile ni kazi ya Mungu kabisa. That is why ni kingdom business. Hivyo ndivyo Mungu akanipa miaka 14 hivi, na hapa kufika hapa including kufanya kazi na wewe. Nashukuru ya kwamba imekuwa ni wakati tumekuwa tumetembezana na watu na tumeona uaminifu wake Mungu.
Naam. Nashukuru sana pia kwa kuweza kufanya kazi nawe wakati ule.
Yes.
Ya, na niliona kwamba wakati uko unafanya kazi nawe muziki wangu ukaenda katika kiwango kingine. Kwa hivyo nashukuru Mungu sana kwa sababu ya hiyo.
Asante. Asante.
Na je, hebu tuambie, nimeona kwamba umeshirikisha hadi wasanii nje ya Kenya. Je, experience yako ilikuwaje?
Experience yangu imekuwa very humbling, ya kunyenyekeza. Unakumbuka tulipatana kwa streets za Zambia, Lusaka. Na pale nilikuwa na msanii mmoja mkubwa mfahamu Kings Malembe, ambao nafanya naye na Christine pale pia. Nimekuwa na baadhi ya wasanii wengi wako US wenye wengi sijawahi waona. Nimekuwa na wasanii wako UK sijawahi nao. Niko na msanii ako Spain sijaonana na yeye. Lakini kwa yote mimi hunyenyekea sababu Mungu anapokupatia wito, ukitaka kujua bado yuko involved kwa kazi yako, Kila wakati anakupatia watu wenye niko na wasanii wa Nigeria si wajui, mtu anatoa tu wimbo na kutumia na kuambia nisaidie pale venye itafika. Kwa hivyo kwangu inanipa nafasi napoketi kivyangu nanyenyekea, kwa sababu nakumbuka sio bidii yangu, sababu watu wengine hata hawana haja kukuona in person. Kile wanahitaji tu ni kuona ile kazi, wameweza kuwa branded hapa, wameweza kufahamika hapa, nyimbo zao zimeweza kutembea, na hata napata mialiko pale nje na wananialika, naenda nawaongelesha pia. Ile inaninyenyekea za kujua ya kwamba niko kwa kazi ya Mungu. Yes.
Naam, asante sana. Tumeona kwamba umekuwa mtu ambaye amekuwa consistent ama mtu ambaye amekuwa imara katika kazi yako. Ni nini hicho ambacho kinakupatia msukumo kama huo?
Unajua kitu moja kama mzazi, isipokuwa yule mzazi irresponsible, mzazi akishazaa mtoto anatembezana naye mpaka tamati. Na hata tamati yenyewe sijui ni gani, sababu nitasema hivyo kwa sababu kuna watu Mungu alinipatia wakiwa watoto. Leo nataka labda niguzie kuhusu Praise Makena. Nilianza naye akiwa 5 years, sasa hivi ni 22 years. Kile kinaponipatia ile motivation ama ule msukumo ni ukiona mtu ulianza naye akiwa hajulikani, hayuko mahali yuko. Nikitaja kina Rosemary Jage na baadhi ya wengine ambao mlianza nao wakati hamkuwa hata na jina, na inafika yule mtu anapata mialiko kwa mataifa, unapata yule mtu amekuwa labda hata amegraduate na hizo degree za mziki. Wengine mlianzana nao kama mko gizani, unapata wamekuwa ordained kuwa wachungaji. Ile inanipatia msukumo kujua kama mzazi ya kwamba ile kazi ambayo tunafanya ama ile wito tuko nayo si bure, na hiyo ndio inafanya kila siku. Alafu pia Mungu ni wa maajabu. Unafikiri labda umefikisha watu pale juu, nafanya na Gloria Muliro, mnapata mnafika ni kama pale juu, kisha Mungu anakupatia mtu mwingine mgeni kabisa. Sasa unaanza tena upya. Hivyo inanisaidia kwa sababu haja yangu kubwa kama tamanio langu kubwa ni kuona kila siku injili ya Mungu inaendelea, na injili ya Mungu itaendelea kwa kuona vipaji mpya zikichipuka kila siku. Kabisa.
Umesema moja yapo ya changamoto ambazo unapitia ni kwamba wakati mwingine umemfikisha msanii kule juu, kwa mfano umetoa mfano wa Gloria Muliro, alafu unajipata umepata mtoto mdogo tena, inakubidi uanze kumkuza yule. Zaidi ya yale, je, ni changamoto gani tena ambayo unakumbana nayo katika ministry yako ya promotion?
Ya kwanza ni matarajio makuu ya wasanii. Msanii mkipatana leo, kesho nataka kuwe viral. Ikifika pale wanasahau kitu inaitwa trust the process. Hiyo ni changamoto kubwa, na kusema tu kweli, hata mimi tamanio langu kuu, ili nisiweze kuwa na ile jam ya watu, tamanio langu kubwa ingekuwa nikianza na mtu leo hivi, kesho uko everywhere. Lakini pia naye njia za Mungu unapata ni tofauti. Kuna vile anakufunza ili kesho kuwe mwalimu. So katika ile process ya kusubiri, si wengi hukuwa na ile neema ya kusubiri. Hiyo ni changamoto ya kwanza. Changamoto ya pili ni unapata labda mmetemezana vizuri na msanii, kisha wakati mnaenda tu ku breakthrough, finances zinawakatikia. Unapata labda mlikuwa mmefanya hatua vizuri, unapata msanii ameenda amepotea, na si kupenda kwake. Saa ingine unapata labda nyinyi wote mmejipata mko katika hali. Na ingine changamoto kubwa ni kama kwa hii huduma unapoifanya, saa ingine unapigishwa pia vita za wasanii. Unapata tu unapiga vita ambazo wewe huelewi.
Yaani vita vya kiroho.
Unapigwa vita za kiroho ambazo huelewi. Kuna mwingine anakuambia imekufikia, anakuambia pole, tupigane tu. Sasa unashindwa vita za mtu mwingine, lakini unapata kama baba ama kama mentor, the same way unataka kuona msanii akifika kilele na mkifurahia yale matunda, hivyo hivyo hata anapopitia process unapitia na yeye. Na sana sana huwa haikui, sababu kila wakati kama unapata watu na unahusika kwa vita zao, si unaona pia si rahisi. Inabidi sasa pia na wewe ukuwe umesimama imara kabisa, sababu ni rahisi sana kupoteza njia. Na tena changamoto kubwa ambao pia nimekuja kuikubali ni wakati Mungu aliponiambia uko hapa kukaa. Hakuna kitu, nikienda kitu ingine napata pigo kule narudi. So aliponiambia uko hapa kukaa, sasa inabidi tu pia uikubali, hata isipokuwa si rahisi. We mwenyewe unajua huduma si rahisi, na wakati unapojipata inafika pale kilele, unarudi chini, unapika piko wengine, lakini kwa yote neema inatosha. Yes.
Asante sana kwa sababu ya kuzungumza nasi na kutujulisha kwamba kuna vita vya kiroho.
Katika kazi ambayo unafanya ya promotion ya wasanii, kwa sababu watu wanafikiria tu ni pengine kuwapeleka kwenye televisheni fulani ama kuwapeleka kwenye blogger fulani, lakini kumbe kuna vita vya kiroho. Tumepata kuelewa hivyo. Mtazamaji wa Swahili Gospel TV anaelewa kwamba kuna vita vya kiroho katika kazi hii ya Injili. Na je, umeweza kuwasaidia wasanii wengine kadri na wale wa gospel?
Wito, unajua sasa kama ni wito na ni Mungu amekusukuma kwa hii, kuna pia masharti hukupatia. Kwa hivyo mi nitasema strictly nafanya na gospel artist. However, music kama art, kama kuna mahali naweza elekeza mtu uko na uibaji na kuna mtu najua, siwezi zuilia kusema kama labda unataka kufika media fulani nikupatie namba ya wale watu, kwa sababu pia uibaji, na tumeona pia, nimeona wengi nikisema baadhi ya watu kaa kina Lady B wenye wako wanafanya gospel.
Asante sana kwa sababu ya maelezo yako. Na je, matarajio yako kwa wasanii ambao wanaimba nyimbo za Injili hapa Kenya ili waweze kufika katika kiwango za kimataifa, ushauri wako ni upi?
Ya kwanza wasife moyo, wasife moyo. Kila siku mtu anakaribia tamati yake.
Na asante sana kwa mawaidha yako. Ni mambo ambayo sio rahisi kuyasikia, lakini tunayapata kwako we mwenyewe. Yeah, so sijui kama mawaidha yako, je, inaweza kuwa changamoto kwa wasanii wa gospel wa Kenya, maybe ni sauti hawana ama ni mazoezi hawafanyi, unadhani shida gani?
Tuseme kuna hiyo changamoto yenye umeguzia, lakini ile kubwa ni kwamba wengi nafikiri hatuko intentional, hatuko ile intentional. Siwezi sema wote kwa sababu ukiangalia tuko na baadhi, na ile kitu ningesema ni kwamba kama tu tunaweza angalia wale tumeona wameweza kuvuka mipaka, kina Evelyn Wanjiru, uangalie kina Dr. Sarah K, uangalie baadhi ya wale ambao wamevuka mipaka. Wewe angalia kina Kestin Bogo wanafanya nini? Wanapanga mziki wao vipi? Najua tutasema iko na gharama ya juu, lakini kile chochote ambacho ni kizuri lazima kiwe na gharama. Afadhali uchukue muda ufanye project moja yenye itakupeleka mbali. So ile nitasema katika hizo changamoto zote, wacha sisi wenyewe tukue intentional, tuzingatie na tukue tumeamua ya kwamba napofanya nyimbo zangu hazitaka, sababu unaweza alikwa. Ukialikwa, nimekuwa na wasanii wengi wamealikwa, nimekuwa na wasanii wanaenda nje, mtu ananiambia, "Hey Benna, hapa ni kama tarudi tufanye project." Tunapata mtu amealikwa na anaketi kama ni conference, kwa sababu labda ameenda ameangalia venye wengine wanafanya, na unapata nyimbo zao ni tofauti na zetu. Kwa hivyo ni vizuri uketi, angalia hao wenye wamebombea jinsi wanavyofanya, na zaidi ya hivyo angalia pia channels international. Kuna channels mingi international, angalia pale, uangalie mziki zao, hata video zao ziko aje, quality video, ili tusipige pige bio bio, nayo inakufa tu bio bio. Yeah, kwa hivyo tuangalie vile tunaweza pia fikia hizo viwango za juu.
Asante sana kwa sababu ya ushauri wako, kwa sababu wewe una experience ya hali ya juu na unaelewa kabisa vile mambo yalivyo kwa miaka mingi, kwa sababu umekuwa katika industry hii. Na je, unadhani kwamba producers pia wanaweza kuwa wanapea wasanii changamoto ama unadhani aje?
Tuseme nitaijibu hivi. Producer ni kama kinyozi. Producer atakunyoa vile we umekuja unyolewe, kwa sababu yule ambaye anayejua kile anafanya hivyo hivyo huchukua muda kutafuta producer mwenye ako kwa ile kiwango, sababu tuko nao. So nitaweza jibu hivi, kuna wale ambao labda unaogopa gharama, kwa hivyo unatafuta tu yule ataipiga piga tu bio. Kuna mwingine ambaye hata akienda studio hajui anataka nini. Kwa hivyo producer anang'ang'ana tutoe tu wimbo tutoke. Kwa hivyo nitairudisha bado kwa msanii. Unapojua kile unataka, hata kuna mahali utaenda. Kwa hivyo na yule producer mwenye anajua kile anataka, ni kweli gharama itaenda juu, lakini na yeye atachukua muda kukufanyia ile kazi unataka. Kwa hivyo tuiangalie kwamba tusikimbie kulaumu, because kuna producer yule atakwambia hiyo tutachukua muda tui practice tuifanye, kwa sababu amesikia kile umepeleka. Yeah. Kuna mwingine utaenda na within 30 minutes umetoka na wimbo, kwa sababu pia wewe hujui. Akikuuliza tunafanya gani, nasema fanya vile. Kwa hivyo akiangalia una pia wewe hujui, hivyo hivyo tutapata result hazijijui. Yes.
Na asante sana kwa sababu ya mawaidha yako na kile ambacho tunajifunza hapa Swahili Gospel ni kwamba msanii anafaa kuwa na nia, sio kwenda kwenye studio na anaanza kuimba, na pia anafaa kuchagua mahali ambapo anaenda. Sio mahali anaenda baada ya dakika moja nyimbo liko tayari, anaambia watu hapa kwamba nyimbo liko jikoni, baada ya dakika moja nyimbo iko tayari.
Liko ndio hiyo.
Basi
Now on YouTube.
sasa liko kwenye YouTube.
Yes.
Baada ya muda anatarajia tu subscribe.
Yes.
Baada ya muda basi anatarajia kuwa amefika kimataifa. Basi that is a no no.
Yes.
Naam, tunafurahia sana mkurugenzi. Je, ningependa tu wapendwa hawa wajue jinsi ambavyo watakupokea katika ama watakupata katika mtandao za kijamii.
Before nipatiane mitandao yangu, wacha niwatie moyo, nitie msanii yote moyo. Roho yangu kuu hukua kwa wasanii wanaochipuka. Niwaambie nafasi yenu ipo. Aliyeanzia kazi njema ndani yenu, ndani yetu ni mwaminifu na atazidi. Hata kama labda sasa hivi hauoni matumaini, ama labda unaangalia unaona umefanya kazi mingi na hujaona mafanikio, Mungu ni mwaminifu. Hata kupoteza, atakufanikisha, na kwa wakati wako unapomsubiri atakufanikisha. Ukitaka kunifuata, ninaitwa GBenna ama KingBiz Incorporated kwa mitandao yote, unaweza nipata pale, na kama hata wanataka namba naweza pia wapatia kama uko sawa. Namba yangu ya simu ni 0721 753 699, 0721 753 699. Mzigo wetu kuu ni kulea vipaji, iwe ni mtoto, iwe ni wazee, ikiwa umeanzia, ikiwa hujaanzia, tuko na nafasi yako.
Naam, asante sana, tumefurahia, tumeshirika kuzungumza nawe mkurugenzi wa KingBiz Corporation hapa mjini Nairobi katika tamasha la Timiza Awards. Kwa jina anajulikana kama Feni Abrams. Zidi kutazama Swahili Gospel TV. Kwa heri.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo.